Kimaro, huoni hata aibu? Wewe ndiye kaka wa kwanza wa familia. Alafu eti unasema utoe mchango. Utoe mchango ndo nini? Alafu usipokuwa na aibu eti unatoa 20,000. Ha? Wewe tushasema kamati wote wana kamati wanatoa 100,000 100,000. Acha upumbavu wako hapa. Nimesema hivi ni 100,000 100,000. Wewe ndio kaka mkubwa wa familia, ndo wa kwanza. Alafu mdogo wako anaoa eti unasema unatoa 20,000. 20,000 ndo nini?
Mimi mwenyewe nashangaa, eti yeye ndo kaka mkubwa sawa wa familia. Mimi mdogo wake naoa, eti anatoa 20,000. Huyu kakangu vipi huyu? Mbona kutia aibu kuna ukoo? Wewe blaza vipi? Afu kwenye pombe unakunywa unalewa kweli kweli. Mtu anakunywa kreti zima. Mara sijui umekunywa bia 50, lakini unatoa 20,000. Wewe ni aibu wewe. Yaani mimi mwenyewe siwezi kuelewa bwana. Kamati ya laki laki. Hiyo ndio tumeshamaliza hivyo.
Kiru, nimekaa hapa tu nawasikiliza, nawaangalia tu, nawasikiliza tu nyewe vijukuu vya msukule. Eti mnanyete eti mmechachamaa kabisa, mnanitolea na mishipa ya shingo. Eti mnasema eti kamati laki laki na kamati ya nini? Kwani hiyo kamati na kamati ya kitu gani? Yaani nimeshasema natoa 20,000. Kama mtaki kuipokea 20,000 yangu temeni na mimi. Sawa? Wana sina shida ya huyu mdogo wangu eti kuoa. Kwani ni lazima aoe? Kwanza mtu mwenyewe anaoa kila mwaka. Mwaka uliopita tu wenyewe ametoka kuoa, ameacha. Sasa hivi tena anaoa tena, anaacha. Pumbavu zake. Nani amsaidie eti laki? Nitoe laki kila mwaka. Hapa yenyewe mwaka kesho tena ataoa tena. Na huyu naamini kabisa huyu anaenda kumwoa tu mwaka mmoja. Anaenda kuoa tena mwakani tena msichana mwingine. Nani anafanya hizo biashara za kipumbavu? Ni nani anafanya huo ujinga? Sasa nasema hivi, ninatoa 20,000. Kama mtaka 20,000 yangu temana na mimi.
Kwani ndo nimeamini kuzaliwa mwanaume wa kwanza kwenye familia kumbe ni ushubwana tu. Sasa jitu gani hata alijielewi? Sasa kwani wewe mtu kama amemshindwa mwanamke kwa aendelee kukaa naye tu amtese? Wewe vipi wewe? Ndio kamwacha ndio mtu na design anaoa tena. Hata kama mwakani tena ataoa. Kwani wewe inakuhusu nini? Wewe mbona huoi? Yaani una miaka sasa hivi inaelekea hata kwenda kustaafu lakini huoi, kipara kimekomaa nakwambia kakio cha chooni kinavong'aa. Lakini sasa nakwambia huoi. Sasa unapaka mafuta ya Baby Jones kwenye hicho kipara kinavong'aa. Mtu sijui ukoje wewe, nywele zimeisha hapo juu nakwambia mpaka zinakaribia kwenye kisogo huko nyuma. Yaani sijui tumezaliwa na likakala design gani hili. Linashindwa kutoa 100,000. Sasa yani tena kaka mzima utakuwa hata useme 500,000 hapa. Eti 20,000. Uone hata aibu. Afu hapa tulipo amekuja na mdogo wake bibi harusi. Yaani mdogo wake shemeji yako amekuja, tuko naye kwenye kikao na unaongea vitu vya aibu aibu namna hiyo. Ndio nini sasa? Shemeji yangu jamani, tuona haya. Maana mimi mwenyewe niko hapa kwenye kikao jamani, nimekuja tu kuwasalimia lakini ghafla nikakuta kikao. Basi ona taa aibu, mimi niko hapa jamani, shemeji yako. Ah, jamani mimi ndo mdogo wake yule nani sasa anayeolewa na mdogo wako. Jamani, basi tu ongeza hapo hizo 20, ongeza basi hata 70 basi ifanane hata na dabo dabo fulani hivi. Yaani ionekane hata umeshindwa kidogo. Sasa yani unashindwa kabisa. Jamani, mbona unaonekana kabisa unajiweza? Jamani, mdogo wangu jamani akisikia haya mambo. Jamani dadangu mimi akisikia haya mambo mimi kwamba mdogo wake niko hapa nimesikia haya mambo ya aibu aibu hivi. Mbona itakuwa balaa? Jitahidi.
Nyamaza wewe kipunyuli mabwinyo. Yaani tena wewe ndio usizungumze chochote wewe. Yaani tumekualika hapa nyumbani uje upige msosi mchana, alafu unakuja kutuletea ukosoaji ukosoaji.
God have mercy upon us.
Unamkosoa nani? Wewe kama ya katoto wewe ndio unaweza ukanikosoa mimi. Kwanza wewe ndio unatoka na kinyozi mfaume wewe, eh? Na umemfilisi yule dereva bodaboda nani Athumani. Alafu sasa hizi unakuja kutuambia eti unirekebishe. Unirekebishe nini? Kama familia yako kimalaya malaya yako ndio unakuja kutuchomekea chomekea kwenye familia yetu, eh? Tena wewe hapo ndio ulitakiwa kabisa ni ukae nyumbani ujifungie ndani uone hata aibu kuja hapa. Yaani unakuja kwenye kikao cha harusi cha upande wa wanaume. Yaani huone hata haya ili upeleke siri zetu huko kwenye upande wenu wa kike, eh? Yaani ni upumbavu. Yaani hata sielewi hiki kikao kimekaa ili iweje. Yaani hata sinaona aibu. Yaani ni ujinga huu tunaoendesha hapa. Na nimesema hivi, sitaki kukosolewa tena. Ole wake mtu anyue sasa mdomo nimshushie. Alafu sasa nageukia kwa huyu mdogo wangu sasa nitaka nimpe na yeye vidonge vyake.
Ah, wewe mpondo makasiriko hapa. Mwangalie kule na kichwa chake. Unamkasirikia kasirikia nani sasa? Wewe kwani anakuhusu nini au maisha ya huyu dada, eh?
Wetin be this? Wetin be this?
Ni anakuhusu nini? Huyu ni shemeji yako. Dada yake anaolewa na mdogo wako. Achana masuala ya makasiriko yako hapa. Watuletea makasiriko yasiyokuwa na kichwa na mkia. Wewe ndio kaka mkubwa wa hii familia, unatakiwa utoe mchango wa kueleweka. Mtu anakushauri utoe 70,000, angalau usogee sogee kwenye dabo, afu unaanza kumletea letea makasiriko. Oh, sijui katoka na mfaume. Oh, sijui alimfilisi, sijui Athumani. Wewe anakuhusu nini? Au si maisha yake? Wewe anakuhusu nini? Wewe hapa ni concentrate na kuongeza mchango, ha? Mpaka naanza kukosea kwa masuala ya kuongea Kiingereza hapa. We nini bwana? Hebu acha kutuchanganya hapa akili zetu. Sisi tunaanza kuchanganyikiwa kwenye kikao kwa sababu yako bwana. Hebu ongeza mchango, acha kutupigia kelele hapa. Ha? Ongeza mchango. Hii ni harusi ya kwako wewe, ni sawa sana na wewe ndo unaoa. Mdogo wako anaoa bwana. Ha?
Wewe na wewe naona unataka nianze kukuchambua sasa mambo yako ya kipumbavu pumbavu unayotaka kuyafanya, si ndio eh? Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kumekucha, kumekucha.
Nimesema hivi, Nitatoa shilingi 20,000. Kama hamtaki 20,000 yangu, basi achaneni na mimi. Nimeshasema tokea mwanzo, achaneni na mimi.
Wetin be this? Wetin be this?
Nimesema hivi, siitoi michango ya kwenda kuwasukumia watu kwenye umalaya.
Jesus, Jesus, Jesus.
Sawa? Mtu kaacha mtu hii ni ndoa sasa hivi tunaingia ni ya tatu. Mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu.
God have mercy upon us.
Sasa ndo upumbavu gani huo? Ndo upunyuli mabwinyo gani huo ambao tunaendelea kuufanya hapa eh? Mimi sio kimama mbwinyo, sawa? Ndo nasema hivi, nitatoa 20,000. Kama mtaki 20,000 achaneni na mimi. Na huo ujinga ujinga wako wewe nitauchambua sasa hivi. Sema su uone.
Wakimaro, tuheshimiane. Ujinga gani ambao mimi nimewahi kuufanya kwenye maisha yangu ambao unaweza kunichambua? Tuheshimiane, tena tuheshimiane sana. Sitaki kuanza kuletea dharau hapa kwenye kikao. Tuheshimiane, sawa?
Yaani wewe dada ni dadangu lakini ni kipwidu, mwali kigego mwenye nyota ya kifirahuni. Yaani hata hueleweki mbele hueleweki nyuma, akili yako yenyewe tu yani ni kipunyuli. Yaani unajua nakushangaa sana. Hivi ulitengenezaje urafiki na yule Ashura Ndarandefu? Ashura Ndarandefu hana akili, ni mjinga kabisa. Mtu atembea kwa waganga, amezoea kutembea kwa waganga mpaka ameheuka, lakini tu ukamwamini, eti ukaenda naye kwa mganga ili akuulie mumeo, eti urithi mali. Haya sasa mali zenyewe ulizorithi ni nini? Maana sasa hivi ulikuwa na nyumba 7 na mume wako, sasa hivi una nyumba 2. Haya, ulikuwa na magari 4, sasa hivi una gari 1. Sasa hizo mali ulizorithi ni nini? Eh? Alafu sasa hizi unasema eti oh, tukutajie vitu vyako gani tusivyovijua. Haya sasa nimekutajia vitu vyako ninavyovijua. Nikutajie vingine sasa. Sema su niendelee.
God have mercy upon us.
Ila blaza naye angalia basi, mbona hata kuzalilisha watu tu hapa eh? We kama vipi, ongeza tu mchango kidogo basi, atoe 50,000 basi, toe 20 ili mambo yaende sawa. Acha kumzalilisha sister basi, maana huyo sister mwenyewe mbona alikutunza na yeye alikulea, kwani ukumbuki? Wewe fadhila zake unaona kama vile ni uchafu nini? Blaza, acha hayo mambo bwana.
Tena wewe ndio ufunge kabisa hilo bakuli lako. Nilitegemea usiongee chochote tena hapo, yani ukae kimya mpaka mwisho wa kikao. Nashangaa bado unaendelea kufungua fungua hilo bakuli lako hilo.
I'm very stupid.
Funga bakuli na hicho kipara chako kama Baltazari. Acha kelele. Yaani umalaya wako ndio hivi vile vile tu kama Baltazari wote. Yaani mna nyota ile ile mnafanana tu. Umalaya umalaya tu ndio umewashikilia kwenye mioyo yenu. Hebu muangalie kule. Sasa wewe huyu saizi mke wa tatu unaoa wa nini? Si uache tu kuoa moja kwa moja uendelee na maisha yako. Eh? Maana hata ueleweki. Na huyu mwenyewe tena utamwacha afu mwakani tena utuite kwenye kikao hapa uanze kuoa. Na mwakani ukituita kwenye kikao walai nakwambia hivi natoa shilingi 2000. Hii 20,000 naigawanya kwa 10. Yaani hapa sasa hivi ndo michango yangu itakavyokuwa ikienda. Na ukiongeza tena hiyo 2000 naigawanya tena kwa 10 nitakuja nikupe 200. Pumbavu zako. Unadhani kwamba ndo pesa tunatafuta kwa ajili ya kutoa michango ya harusi hapa? Unaleta umalaya umalaya hapa, unaanza kila saa kukutafuta tafuta mikaswende na migono na minani hapa mipangusa na minini huko na mitakataka yote ya duniani hapa, unataka kuanza kuibeba kwenye mwili wako ili wasambazie watoto wa watu. Sasa nakwambiaje? Zuruidia kuomba mchango uone.
Sasa blaza, tuachane na hayo yote. Sasa kama utoe mchango kwa hiyo.
Kwa hiyo mlio wa kuku, nimeshasema hivi sichangii umalaya. Sawa, sichangii umalaya. Hivi unielewi nini wewe? Hivi unanichukulia mimi poa poa? Nimeshasema sichangii umalaya. Kwanza huyu mwenyewe hapa anajisema eti sijui shemeji yangu, sijui mdogo wake mke wako unataka kumuoa. Yeye mwenyewe tayari ushamtofyola. Bisha uone. Bisha, umeshamtofyola tayari. Yeye mwenyewe ni hawara wako tu. Yaani wewe ni malaya hata hueleweki. Alafu tunataka nitoe laki eti kwa ajili ya kamati. Nikamatie nini? Nishasema hivi nakupa 20,000.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Haya, narudia tena kwa mara ya mwisho. Natoa shilingi 20,000 ndo mchango wangu. Alafu nitakuja ninakunywa bia 10.
God have mercy upon us.
Sasa ulake mtu aje aniseme, "Oh, unakunywa bia, sijui zimezidi nyingi. Oh, sijui nini nini." Nitakiamsha hapo hapo na harusi itaishia hapo hapo, nakwambia hivi nitafunga shughuli. Haya, narudia tena nakupa 20,000, unachukua uchukui.
Aya basi nachukua kaka, asante kwa mchango.
Mimi naona tu hapa tufunge kikao. Kaka, tunashukuru sana kwa mchango wako. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza.
Na nyinyi aendelee kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate. Haya, tukutane kwenye harusi.